Hizi ni baadhi ya changamoto alizoelezwa katibu mkuu wakati wa ziara yake aliyoifanya mkoani Mtwara. Pamoja na hayo pia wadau wa korosho waliishauri serikali.
Utaratibu ni kwamba yule mwendesha gari lazima arudishie pesa zangu, na utaratibu wa kurudisha unatakiwa huo kama vile tunavyolipa sisi na yeye arudishe vile vile. Kwa hiyo sasa sisi tushachukua mwezi mmoja sasa hivi, hatujapewa. Yule mtu anatukimbia, hatujui tupata mzigo na tumemwacha pale bado uchukua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo waomba CBT na maana nikasema CBT, MAMCU na WRB watoe mwongozo wa mimi nilipo kwa ndani ya siku ngapi, na ikiwezekana ndani ya siku 4. Sababu hatuwezi kufanya biashara za kiuni kama hivi. Tunahangaika, tunatafuta hela, tunatafuta wanunuzi, tukija hapa ni uhuni mtupu, haiwezekani.
Swala la ubora, naomba sana muangalie jinsi gani mnaweza mkacontrol. Kila siku na washauri watu wa bodi muangalie jinsi ya kuwa na inspectors ambao watakuwa wanafanya kazi ya kufanya inspection wakati msimu unaendelea, ili matatizo kama haya tunayogombana mwe mna taarifa mapema kutoka kwa watu wenu.
Kwa sababu ukiangalia hali ya sasa, uzalishaji wa korosho tunatumia gharama kubwa, lakini ukiangalia kwenye kipato anachopata mkulima na kazi kubwa aliyoifanya na gharama alizotumia zinakuwa ni tofauti.
Kwa upande wake, katibu mkuu huyo alianza kwa kukemea baadhi ya changamoto zinazokwamisha mfumo wa stakabadhi ghalani pamoja na ucheleweshwaji wa malipo kwa wakulima.
Na hatuwezi kukubali hiyo hali. Kwa ni vizuri tukaenda sawa, tukaenda sambamba, tukajua tunakitaka nini. Tunaweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha mkulima anapata thamani ya kile alichokilima, apate bei nzuri, apate bei bora, lakini apate bei kwa wakati. Kwa hiyo waendesha maghala na hizo hila ambazo tunazishuhudia pamoja na chama kikuu, leo jioni tukae kwa pamoja tuelezane kinaga ubaga.
Akihitimisha ziara yake kwa siku ya kwanza, katibu mkuu wa viwanda na biashara amekiri kupokea changamoto ya kampuni ya VNBP na kuahidi kufuatilia tatizo hilo.
Tumeleta hoja, tunapokea hoja na tunakuhakikishia tutaifanyia kazi.
Katibu mkuu wa viwanda na biashara amefanya ziara yake katika wilaya za Nanyumbu, Masasi, Newala na Tandahimba. Lengo kuu ni kufuatilia mfumo wa stakabadhi ghalani. Kutoka mkoani Mtwara, anaitwa John Kasembe, Azam News.